Tunaarifiwa kwamba zaidi ya wanafunzi 100 wamefuzu na vyeti vya masomo ya kompyuta katika eneo la Saku, kaunti ya Marsabit, chini ya mpango wa Ebisa unaowalenga wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha nne mwaka uliopita na kukosa uwezo wa kuendelea na elimu ya juu. Mpango huo unalenga kuwapa wanafunzi kutoka familia maskini ujuzi utakaowezesha kubuni ajira kama vile kazi za mitandaoni ili kujikimu kimaisha. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Ni makumi ya vijana wanarika na wazazi wamekongamana katika hafla ya kufuzu kwa wanafunzi waliokuwa wakisomea masomo ya kompyuta chini ya mpango wa Ebisa, mpango unaolenga kuwapiga jeki vijana wafugaji katika eneo la Saku, kaunti ya Marsabit. Vijana hao wakipokezwa vyeti vyao, nyuso zao zimeashiria furaha walionayo kufuatia hatua waliopiga.
This computer class program, it has helped me a lot actually. We didn't pay for it, but it was for free. It actually helped us a lot because if we were to stay at home, we know that our mind will be idle, we don't have anything to do, but at least this program has helped us. We are going to continue with our education. It's going to help us even in work, to get to other places. Maybe even right now, as we wait to join our universities, we can do some other works.
For our youth, so nataka ku emphasize, let them join us and we go further. The other one is to encourage all our youth kusoma these studies to get far.
Watoto wanapotoka kidato cha nne huwa wanakuwa idle, wanabaki nyumbani, na wazazi wengi hawana hiyo hela ya kuwapeleka hiyo computer courses kabla hawajaingia hiyo courses zingine kubwa kubwa. So katika kusoma kompyuta iliyofadhiliwa na Abdikadir Doyo, na tunashukuru sana. Mimi kama mzazi ambaye alifaidika na watoto wawili.
Kulingana na mwasisi wa mpango wa Ebisa unaolenga kuwapiga jeki vijana wafugaji katika eneo la Saku, kaunti ya Marsabit, vijana wengi kutoka eneo hili hutatizika zaidi wanapotaka kujiunga na vyuo vikuu kwa kukosa elimu hiyo.
Kwanza hizi madarasa ya kompyuta katika Marsabit ni wanafunzi wengi katika Saku constituency ambao wanapata grade ya C+ and above, lakini hao wanafunzi kuna kitu wanaitwa KUCCPS, hawawezi hata fanya hiyo registration, na wanafunzi wengi wanakosa hiyo chance ya kwenda university kwa sababu hawajimudu kufanya hivyo.
Ni hatua inayolenga kuwapa vijana na rika wafugaji kutoka eneo la Saku ujuzi wa kuwezesha hata kuendeleza ajira za mitandaoni.
Kompyuta ni basic, lazima upewe uhitimu, ndio ukimaliza hiyo kompyuta unaweza pata hiyo nafasi. Ndio maana wanafunzi wetu wote karibu wengi wamekosa nafasi nyingi katika kutafuta ajira, katika kuwasiliana na ulimwengu mzima.
Mpango huo unalenga kuwapa ujuzi wanafunzi wanaotoka familia maskini katika eneo hili wanaposubiri kujiunga na vyuo vikuu nchini. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Saku, kaunti ya Marsabit.